Hiyo yameelezwa na baadhi ya wananchi waliojitokeza kufanya usafi eneo hilo, mtaa wa Mkuyu, kata Iganzo, mkoani Mbeya.
Haya kuna vitu vingi vinafanyika, kuna watu uhalifu unafanyika, kuna uhalifu mwingine sio mzuri kuusema. Sasa hizi watu wamemwasi Mungu, wanaingia kufanya ujinga wao kwenye vichaka, lakini lengo ili wananchi wameamua tuue vichaka ili kuwe kweupe, mtu anapotembea aonekane, hata akichelewa ajue kabisa mimi naenda nyumbani nitafika pale salama.
Tunaepusha ubakaji wa watoto. Pia kuna watu ambao wanatokea kwa ajili ya kufanya mapenzi maeneo kama haya. Kweli ni kitendo ambacho sio kizuri, na huwa tunapenda sana kuwashauri. Hizi sehemu ni kama za machaka, unaweza ukatokea au yakatokea kama nyoka nini.
Pia wameitaka jamii kuachana na vitendo viovu vinavyoendelea katika eneo ambalo linawapumzisha watu.
Yaani vitendo ambavyo vinafanyika katika maeneo hayo havipendezi katika jamii. Watu wanakuja kufanyia mapenzi katika maeneo hayo ambayo ni makaburi ya watu ambao wamezikwa, na hii eneo ni eneo nyeti ambalo watu wanapumzishwa milele. Sasa kama jamii haipendezi kuja kufanyia mapenzi au kuvutiwa bangi au kuweka kama jalala la taka.
Haifai kufanyia mapenzi kwenye makaburi. Na washauri wananchi wote ili waweze kuyatunza haya makaburi kwa uangalifu.
Justin Mwamba, mwenyekiti wa mabalozi, anasikitishwa na kitendo au vitendo vinavyoendelea eneo hilo, na hapa ana haya ya kusema.
Wengine wanafanya mapenzi maeneo haya ya makaburi ambayo kwa sura ya Biblia na hata suala la Qur'ani ni kosa kufanya mapenzi juu ya makaburi. Kwa hiyo sasa kwa hili tumeamua tufanye usafi ili hawa watu washindwe kufanya vitu kama hivyo ambavyo ni chukizo mbele za Mwenyezi Mungu.